Ningependa kufahamu daktari, ni huu ugonjwa wa kiharusi unaweza kuzuilika? Na kama unaweza kuzuilika, ni njia zipi ambazo mtu anaweza kuzitumia ili kuweza kujizuia na ugonjwa huu wa kiharusi?
Sawa kabisa, asante. Ugonjwa wa kiharusi unazuilika na huwa tunapenda kuhimiza kwamba kujizuia ni bora kuliko tiba, si ndio? Eh? Kwa sababu ukishapata kiharusi kunakuwa kuna gharama ya matibabu pamoja, yani kunakuwa kuna vitu vingi sana vinavyokuwa vinachangia hapo. Kwa hiyo kama nilivyoongelea awali, vile vyanzo ambavyo vinasababisha mtu kupata kiharusi, cha kwanza ni shinikizo juu la damu. Kwa hiyo ukiweza kucheki, kwa mfano unaweza ukawa unasema mimi sina shinikizo juu la damu, si ndio? Eh? Lakini mara mwisho umecheki pressure lini? Nikikuuliza wewe hapo, mara mwisho umecheki pressure lini? Kwa hiyo tuwe tuna utaratibu angalau wa kucheki pressure angalau mara moja kwa mwaka, sio mbaya, mara mbili kwa mwaka, ujue status yako ya pressure ikoje, kwa sababu wagonjwa wengi pamoja na kwamba hawana pressure, lakini inagundulika baada ya kupata kiharusi kwamba huyu mgonjwa kumbe alikuwa na shinikizo juu la damu ambayo ilikuwa haijulikani, sema anatembea nalo tu. Sawa eh? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, na kwa wale ambao wanajulikana kwamba wana shida ya shinikizo juu la damu, wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanatumia dawa ipasavyo, lakini angalau wao wana kliniki ili wawe wanaweza kupata ushauri zaidi kati ya kuhusu status yao ya pressure na kama kuna dawa zinaleta changamoto, vitu kama hivyo vinakuwa vinajadiliwa kwenye vituo vya afya. Na kwa wale ambao wana shida zingine ambazo zinachangia kwenye kupata kiharusi, kwa mfano sukari, si ndio? Hivyo ni vitu ambavyo lazima kuwe kuna dawa au tunasema diet, kuregulate ile diet ya mgonjwa. Lakini kuna vitu kama sedentary lifestyle niseme labda kwa Kiingereza, yale inayochangia pia. Unakuta mtu hafanyi mazoezi, anavuta sigara, hivyo vitu yani vinachangia sana kwenye kupata kiharusi. Kunywa pombe iliyopitiliza. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikamfanya mtu akaepuka kupata kiharusi kwa kufuata tu hizo hayo maelekezo ambayo tunawapa, na hayo maelekezo tunatoa yote kwenye vituo vya afya.